Wanahubiri kwa vitendo. Yaani yeye anahubiri kwa vitendo. Sikiliza nikwambie, naweza nikasema anahubiri kwa vitendo na usinielewe, lakini unapaswa kunielewa kwamba hivi, ukikuta mlevi kalewa, kagalagala chini, anajikojolea na anajinyea, anatoa kinyesi pale pale alipo, ukamwangalia mara mbili mbili na ukajua kwamba hiki kilichomfanya awe hivi ni pombe. Amekunywa pombe na ndio maana akawa hivi. Amekunywa pombe na ndio maana anateseka hivi. Mara atafutiwe sukari awekewe kwenye mdomo, wakati huo hawezi kumeza tena, anaamua kuachamuliwa mdomo, anafumbuliwa mdomo, anashikwa huku na huku, mmoja anashika huku, mwingine anashika huku, ili mradi ufanyeje waweze kumulisha kumnywesha ile sukari, hali yake iweze kurudi. Kwa wewe unayemtazama, ukimwangalia yule mtu anayoteseka anayotabika na kuachamuliwa mdomo ili awekewe sukari aweze kurudisha ufahamu wake, utajifunza kitu kwamba basi kama pombe ndio inaweza kumfanya mtu awe hivi, kuanzia leo pombe mimi siitumii. Ninahisi unanielewa, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, unanielewa ninapozungumza kwamba unapomwona mtu anafanya maovu ni injili tayari kaihubiri. Usisubiri uambiwe kwa maneno yaliyosoma kwenye Biblia. Hapana, kuna watu huko nje wanahubiri injili kwa vitendo. Huenda ni watu ambao wanahubiri injili kwa vitendo, siku za mwisho wataokoka. Na wewe unaishi kanisani, ambao umeishi miaka 10 mpaka 5 kanisani, siku ya mwisho usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeniambia wazi wazi kwamba wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Wewe umeokoka miaka 10 iliyopita, lakini mtu kaokoka leo, alafu kesho ni kiama, kesho ni siku za mwisho. Yule aliyeokoka leo kwa sababu katubu kwa kumaanisha, na wewe kanisani ulikuwa unakuja kwa mazoea, mbingu umeikosa. Yule ambaye ametubu kwa kumaanisha na akakiri kwamba kuanzia leo sasa mimi nime